Mimi dokta wa mpira Julio.
Dokta wa mpira Julio.
Morocco ni professor.
Morocco ni profesa.
Mimi ni dokta.
Dokta wa mpira Julio, tumeona kwenye soka letu hapa Tanzania wachezaji waliofanya vizuri kwenye klabu ya Simba ndo hawa wanapata nafasi pia wanasajiliwa na klabu ya Yanga. Ni kama kuna vutana hivi. Yanga wamemtangaza Israel Patrick Mwenda ambaye kipindi yuko Simba alikuwa anawekwa benchi sana. Ni usajili wenye tija kwa Young Africans ya sasa.
Moja ya mabeki vijana wazuri wenye uwezo basi ni Israel Mwenda. Problem watu tu hataki kusema ukweli ni conflict between Kapombe na yeye always. That's why kwenye Simba hawakupatana mpaka kwenye timu ya taifa as well. Walimu wenye busara akiwemo Medi Morocco kajaribu kumarakaza kuwapatanisha, lakini still wanagombana. Simba yenyewe walikuwa wanagombana, wamepatanishwa, still hawakutaka kuelewana. Na leo hii tena mmoja akaamua atoke aende kule Singida kwa sababu ya kumpisha Kapombe ili mradi waache kugombana. Na mimi nafikiri ilikuwa maamuzi sahihi na mazuri. Ni kwamba binadamu hatupendi kusema ukweli, lakini kwa sababu najua na ugomvi wao mara kadha nimekuwa nikiuamua hata ukanishinda, kwa sababu wote wanangu wanaitikia, lakini wakienda still wanaendelea kuwa na ugomvi. Sasa ugomvi wao siujui, lakini kiukweli kwa Israel Mwenda ni mmoja wa beki imara, na nikwambie kama angeendelea kubaki Simba, labda kwa kuvuta subira, mimi naamini kabisa kwamba Israel Mwenda ndio angekuja kuwa mrithi wa Shomari Kapombe ambaye kwa hakika ni senior lakini mwenye uwezo wake mpaka sasa.
Israel Mwenda anaenda Young Africans, mabeki wa pembeni wapo wanaofanya vizuri, pengine inawezekana ikawa ni zaidi yake. Wapo kina Shadrack Kiboka, wapo kina Kuasi yao wanamuita Jeshi. Unafikiri anaweza akafua dafu mbele yao?
Mimi nataka nikwambie kwamba Israel Mwenda kwanza anacheza beki zote kulia na kushoto, lakini kwa mfano siku kuna shida ya kumchezesha pale stopa, wanaweza wakashangaa kuona Israel Mwenda anakwenda, kwa sababu Israel Mwenda ni mchezaji wa ukweli wala sio uongo. Yanga wamelamba dume, waache kudanganyana, katoka Simba katoka Yanga, hiyo sio issue. Kinachotakiwa ni commitment. Walikuwepo kina Calvin Ndani, nilikuwa nao mimi Simba, tena niliwachukua wakiwa vijana wadogo, lakini baadaye wakaja kuwa wachezaji wa Yanga na wametoka wameenda kwenye timu tofauti. Kwa hiyo mchezaji mzuri haimaanishi kwamba eti kwa sababu huyu mzuri asiende Yanga au asiende Simba. Tuangalie uwezo wake na ataisaidia timu kwa kiasi gani katika timu ambayo anakwenda for the time being.
Tuwatizame sasa Young Africans na Simba. Katika mechi za ugenini zilizopita wamepoteza, lakini Young Africans wanaonekana wana hali mbaya zaidi kwa kupoteza mechi mbili mfululizo. Nafasi ipo, tutapeleka timu robo finali.
Mimi niseme mpira sio kama vile Sheikh Yahya marehemu alivyokuwa anaweza kutabiri na vingine vinatokea vingine havitokei. Kwa hiyo mimi siwezi kuwa mtabiri kwenye hilo. Lakini niseme tu Yanga kupoteza kwa mechi mbili haimaanishi kwamba Yanga hawezi kufanya vizuri. Kwa sababu what I believe, sisi timu yetu ya taifa ambayo tumeenda AFCON, tulidraw na Ethiopia, watu wakatutukana sana, lakini tukaenda kucheza na Guinea tukashinda, watu hawakusema chochote. Tukaja tukafungwa back to back na Congo, watu hawakuangalia nani ubora wa Congo, wakatutukana, lakini bila vile vile kuangalia kwamba kulikuwa na mechi ya timu ya taifa tunacheza leo, lakini siku mbili zijazo Simba na Yanga wanacheza. Kwa hiyo mentality za wachezaji zote zikahamia kwenye hiyo mechi ya Yanga na Simba. Kwa hiyo tukapoteza vile vile, lakini kwa jitihada za Rais wa TFF Wallace Karia, bila kumsahau katibu Wilfred Kidao, walitupa morali kubwa na kutuambia nendeni mkapambane, kashindeni Ethiopia, mkimaliza tunaamini kabisa kwamba Guinea kama mliwafunga kwao hapa inawezekana. Mungu katusaidia, tumeshinda Ethiopia, tumekuja hapa tumeshinda. Kwa hiyo Yanga amefunga mechi mbili akiwa na uwezo wa kushinda TP Mazembe na wakaja kushinda mechi zingine zote. Kama Simba washakuwa mara mbili namna hiyo, wanafungwa wanaonekana watu wa mwisho, lakini baadaye wanakuja wanapata nafasi. Kwa hiyo kuanza kufungwa haimaanishi kwamba wewe unapoteza matokeo, hapana. Ziko timu hata kwenye ubingwa zinapoteza. Nakumbuka hivyo hivyo kuna kipindi Yanga Simba anakuwa mechi ya kwanza anafungwa, ana draw, anakuwa anaongoza sijui kama vile Fountain Gate. So walikuwa wako kwanza, sijui wako wapi sasa hivi. Kwa hiyo football iko namna hiyo. Na kwenye league always tunasema ni how they finish, sio how they stand. Na Yanga vile vile tuwape nafasi kwenye hiyo how they finish, kwa sababu still wanazo mechi nne mkononi ambazo they can do something good. Ambazo mimi niseme mpira sio kama vile Sheikh Yahya marehemu alivyokuwa anaweza kutabiri na vingine vinatokea vingine havitokei. Kwa hiyo mimi siwezi kuwa mtabiri kwenye hilo. Lakini niseme tu Yanga kupoteza kwa mechi mbili haimaanishi kwamba Yanga hawezi kufanya vizuri. Kwa sababu what I believe, sisi timu yetu ya taifa ambayo tumeenda AFCON, tulidraw na Ethiopia, watu wakatutukana sana, Lakini tukaenda kucheza na Guinea tukashinda, watu hawakusema chochote. Tukaja tukafungwa back to back na Congo, watu hawakuangalia nani ubora wa Congo, wakatutukana, lakini bila vile vile kuangalia kwamba kulikuwa na mechi ya timu ya taifa tunacheza leo, lakini siku mbili zijazo Simba na Yanga wanacheza. Kwa hiyo mentality za wachezaji zote zikahamia kwenye hiyo mechi ya Yanga na Simba. Kwa hiyo tukapoteza vile vile, lakini kwa jitihada za rais wa TFF Wallace Karia, bila kumsahau katibu Wilfred Kidao, walitupa morali kubwa na kutuambia nendeni mkapambane, kashindeni Ethiopia, mkimaliza tunaamini kabisa kwamba Guinea kama mliwafunga kwao hapa inawezekana. Mungu katusaidia, tumeshinda Ethiopia, tumekuja hapa tumeshinda. Kwa hiyo Yanga wamefunga mechi mbili akiwa na uwezo wa kushinda TP Mazembe na wakaja kushinda mechi zingine zote. Kama Simba washakuwa mara mbili namna hiyo, wanafungwa wanaonekana watu wa mwisho, lakini baadaye wanakuja wanapata nafasi. Kwa hiyo kuanza kufungwa haimaanishi kwamba wewe unapoteza matokeo, hapana. Ziko timu matokeo kwenye ubingwa zinapoteza. Nakumbuka hivyo hivyo, kuna kipindi Yanga Simba anakuwa mechi ya kwanza anafungwa, ana draw, anakuwa anaongoza sijui kama vile Fountain Gate. So walikuwa wako wa kwanza, sijui wako wapi sasa hivi. Kwa hiyo football iko namna hiyo, na kwenye league always tunasema ni how they finish, sio how they stand. Na Yanga vile vile tuwape nafasi kwenye hiyo how they finish, kwa sababu still wanazo mechi nne mkononi ambazo they can do something good. Ambazo mimi nataka nikwambie kwamba Israel Mwenda kwanza anacheza beki zote kulia na kushoto, lakini kwa mfano siku kuna shida ya kumchezesha pale stopa, wanaweza wakashangaa kuona Israel Mwenda anakwenda, kwa sababu Israel Mwenda ni mchezaji wa ukweli wala sio uongo. Yanga wamelamba dume, waache kudanganyana, katoka Simba katoka Yanga, hiyo sio issue. Kinachotakiwa ni commitment. Walikuwepo kina Calvin Ndani, nilikuwa nao mimi Simba, tena niliwachukua wakiwa vijana wadogo, lakini baadaye wakaja kuwa wachezaji wa Yanga na wametoka wameenda kwenye timu tofauti. Kwa hiyo mchezaji mzuri haimaanishi kwamba eti kwa sababu huyu mzuri asiende Yanga au asiende Simba. Tuangalie uwezo wake na ataisaidia timu kwa kiasi gani katika timu ambayo anakwenda for the time being. Mimi niseme mpira sio kama vile Sheikh Yahya marehemu alivyokuwa anaweza kutabiri na vingine vinatokea vingine havitokei. Kwa hiyo mimi siwezi kuwa mtabiri kwenye hilo, lakini niseme tu Yanga kupoteza kwa mechi mbili haimaanishi kwamba Yanga hawezi kufanya vizuri, kwa sababu what I believe, sisi timu yetu ya taifa ambayo tumeenda AFCON tulidraw na Ethiopia, watu wakatutukana sana, lakini tukaenda kucheza na Guinea tukashinda, watu hawakusema chochote. Tukaja tukafungwa back to back na Congo, watu hawakuangalia nani ubora wa Congo, wakatutukana, lakini bila vile vile kuangalia kwamba kulikuwa na mechi ya timu ya taifa tunacheza leo, lakini siku mbili zijazo Simba na Yanga wanacheza. Kwa hiyo mentality za wachezaji zote zikahamia kwenye hiyo mechi ya Yanga na Simba. Kwa hiyo tukapoteza vile vile, lakini kwa jitihada za rais wa TFF Wallace Karia, bila kumsahau katibu Wilfred Kidao, walitupa morali kubwa na kutuambia nendeni mkapambane, kashindeni Ethiopia, mkimaliza tunaamini kabisa kwamba Guinea kama mliwafunga kwao hapa inawezekana. Mungu katusaidia, tumeshinda Ethiopia, tumekuja hapa tumeshinda. Kwa hiyo Yanga wamefunga mechi mbili akiwa na uwezo wa kushinda TP Mazembe na wakaja kushinda mechi zingine zote. Kama Simba washakuwa mara mbili namna hiyo, wanafungwa wanaonekana watu wa mwisho, lakini baadaye wanakuja wanapata nafasi. Kwa hiyo kuanza kufungwa haimaanishi kwamba wewe unapoteza matokeo, hapana. Ziko timu matokeo kwenye ubingwa zinapoteza. Nakumbuka hivyo hivyo, kuna kipindi Yanga Simba anakuwa mechi ya kwanza anafungwa, ana draw, anakuwa anaongoza sijui kama vile Fountain Gate. So walikuwa wako wa kwanza, sijui wako wapi sasa hivi. Kwa hiyo football iko namna hiyo, na kwenye league always tunasema ni how they finish, sio how they stand. Na Yanga vile vile tuwape nafasi kwenye hiyo how they finish, kwa sababu still wanazo mechi nne mkononi ambazo they can do something good. Ambazo mimi nataka nikwambie kwamba Israel Mwenda kwanza anacheza beki zote kulia na kushoto, lakini kwa mfano siku kuna shida ya kumchezesha pale stopa, wanaweza wakashangaa kuona Israel Mwenda anakwenda, kwa sababu Israel Mwenda ni mchezaji wa ukweli wala sio uongo. Yanga wamelamba dume, waache kudanganyana, katoka Simba katoka Yanga, hiyo sio issue. Kinachotakiwa ni commitment. Walikuwepo kina Calvin Ndani, nilikuwa nao mimi Simba, tena niliwachukua wakiwa vijana wadogo, lakini baadaye wakaja kuwa wachezaji wa Yanga na wametoka wameenda kwenye timu tofauti. Kwa hiyo mchezaji mzuri haimaanishi kwamba eti kwa sababu huyu mzuri asiende Yanga au asiende Simba. Tuangalie uwezo wake na ataisaidia timu kwa kiasi gani katika timu ambayo anakwenda for the time being.
Subscribe, bonyeza kengele, share Khamsa TV. We are the best.